Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu katika NADUA Online TV, na leo niwaleteni hiyo wafku ambao unaona hapa ni miongoni mwa wafku nzuri, lakini ni faida kwa wale ambao wenye matatizo mbalimbali, haswa matatizo ya kuchukiwa, matatizo ya kukosa watu msaada. Unajua kuna watu katika dunia kiasi kwamba hata akienda kumwambia mimi mwenzako na shida na hiki na kile, basi ni mgumu sana kukuelewa. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa dalili za kifungo, lakini ni dalili za kuto kuthaminika kama binadamu kwenye mji ama kwenye jamii. Kwa hiyo namna nyingi au namna fulani ambao wewe utanielewa, lakini jua tu kwa wale ambao wanapitia hadha mbalimbali katika maisha, hii tarasimu ama hii dua ndiyo inaokwenda kutatua kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji basi wachukue hii tarasimu waiandike kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaandika hii wakati mzuri, haswa wakati wa shamsi, wakati wa dhuhurati. Ukiweza unaweza ukaiandika wakati wa tariki, lakini ni nzuri sana uandike wakati wa shamsi na wakati wa dhuhurati. Mfano unaweza ukaandika siku ya Jumapili saa 1 asubuhi ama saa 8, ama la siku ya Ijumaa jua linapochomoza, ama siku ya Alhamisi, ingawa pale kuna mushtara, lakini mushtara wake au Jumatano asubuhi zote kipindi jua linakaribia kutoka, basi una uwezo wa kuiandika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikaenda kukufanyia kazi bila shaka yeyote. Kwa hiyo mwenye kuhitaji kuondosha mikosi, kutoa nuksi, kurudisha upendo na masuala mengine yanayofanana hayo, basi hii wafku inakwenda kukusaidia. Baada ya kuiandika utaifukisha kwa ubani nzuri ama hudi wowote wenye manukato mazuri. Baada tu kuiandika utaifukisha, lakini ili ikutengenezee vizuri ziandike zikiwa tarasimu 4. Tatu utaziandika kwa sababu ya kuoga, na moja utakuwa unatembea nayo kama utakuwa unafanya biashara ama ni mtu ambaye unafanya kazi yoyote ya jamii. Lakini la kama unataka tu kuoga, kuondosha mikosi na nuksi, basi inatosha tu kuziandika hizo zote tatu, ukaziweka kwenye chombo maalumu, basi wewe utakuwa unatembea nayo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni anasema wa man kataba hakadha dhalika, atakayeandika hii, maana yake tunamaanisha hii tasimu, wakataba alahu surati nasiri hama wa hamaluhu na ala makbura wa haiba. Ukiandika hii kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatembea nao, basi watu watakukubali, watakupenda. Ina maana ndani yake kama ulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinakuzuia usipendwe, ondoshe, utakuwa na mikosi, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hii itakwenda kukusaidia kokote pale duniani. Kwa hiyo unahitaji kazi, unahitaji upendo, unahitaji kukubalika kazini, unahitaji upate connection nzuri na watu wema, basi unaweza ukaitumia hiyo kwa kutumia sasa matumizi yake. Baada ya kuiweka, wewe tumia kuoga ama kuosha mwili wako kwa siku mara mbili, yani asubuhi na usiku, asubuhi na usiku, kwa muda wa siku 7. Insha Allahu Taala, Allah kwa uwezo wake atakwenda kufanyia wepesi. Lakini kwa wale ambao wenye matatizo, masuala ya maradhi na masuala mengine, ziko taratibu mbalimbali ambazo tumeshaziandika na zipo kwenye hii NADUA Online TV. Lakini kwa wale ambao wanahitaji masomo mbalimbali ya tarasimu, vipo vitabu vyake vinaitwa Tarasimu za Moto. Kwa sasa iko namba 1 na namba 2 na vitabu vingine mbalimbali vipo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mujarabu, tena ni mujarabu sana. Ni wengi ambao wameshazitumia tarasimu mbalimbali kwa ajili ya matatizo, kurudisha watu na masuala mengine tofauti tofauti. Hivyo ni kusii miongoni mwa tarasimu mujarabu na zenye kufanya kazi nyingi, na hii ni miongoni mwao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.